Nataka niende sehemu ama bana, twende sehemu bana, unipeleke King Bad hiyo sehemu, mimi niuone huo ungo na niupande huo ungo wa kichawi, nitengenezee mazingira nipande nao, angalau nipae tu hata angani, nisendi sehemu yote afu nishuke. Hivyo ni vitu vya kawaida ambavyo yani hata kama hapo ulipo ukihitaji hata leo bwana mwandishi wa habari, twende, mimi nakupeleka. Eh bana, hapa mtengenezee shida yake, kwa nataka akae kwenye ungo alafu apae na ungo, ili aamini kabisa kweli ungo unaweza ukamnyanyua mtu na mtu akarelax. Baada hapo katika kutengeneza ungo kwa umepaa, baada ya kupaa ungo kwa yani ungo unaondoka, mimi chini naona hivi yani kitu ambacho mimi mwenyewe yani na usiku.
Yaani huo usiku yaani kabisa Kuna unajua kitu kiwa kimepaa hivyo labda.
Ndio.
Zile mambo za kuyumba yumba, mawimbi, labda upepo, zote unasikia.
Yani vile pale vilivyokuwa na paa, yani yale mawimbi sijui upepo, yani ni vitu ambavyo vikuwepo. Yani kitu kilikuwa kuwepo labda kama kukata kona, yeye mwenyewe ndo alikuwa anajua kwamba hizi kona anakata za kazi gani, ila mbele mimi sioni kitu tunachopishana nacho, ila mimi naona sometimes inakata kona inaenda, ila mimi nikiona chini taa kabisa magari yanavyopita, yani kama kawaida, yani naona ni kama mtu akiwa kwenye ndege, yani unaona tu kama kawaida. Yani mara ya kwanza mimi nimepanda ungo, yani ndio kiasi ile mara yangu ya kwanza ungo nimepanda kwa niaba ya kwenda kutengeneza mazingira yangu. Tumeenda hadi Katonga, tumefika hadi Katonga pale ziwani, afu tumetua, yani tunavyotua yani ni taratibu, yani kama ndege, yani tuseme kama helikopta inavyotuaga vile, yani taratibu hadi pale tukafika pale. Yani mimi naangalia kabisa, naamini kabisa bana, hapa kweli tupo Katonga, sio siri. Yani nikiangalia bana, hii mimi mwenyewe nikamwambia hapa kweli tupo Katonga. Yani mimi mwenyewe kwanza ikabidi nipige saluti, ndo mganga wa kwanza mimi kunipandisha ungo ule binti wa Mgaraganza mwenye miaka 15.
Nataka kufahamu kwa sababu kitu kikiwa kama ni usafiri, aidha kama hivyo umepanda labda kwenye pikipiki au gari nini, kikiwa kinatembea, maana kuna speed yake ikoje? Labda speed ya kawaida,
Yani ile pale spidi yake ni ya kawaida tu, yani alikuwa anaiendesha tu, yani spidi ambayo ni ya kawaida, yani mwendo tu wa kibosi, yani wa kawaida yani kama yani upepo, yani kama mnatembea kabisa, yani upepo.
mwendo wa kibosi, Unasikia upepo kama mna move,
Na mimi mwenyewe naenda naangalia chini hapo tulipofika ni sehemu fulani yani kwamba ile, kwa sababu tulivyopanda ile Mgaraganza yote tukaa tumeiacha.
Umbali wa kwenda juu ni kwamba nyumba unaziona kwa mbali au nyumba mnazipitia kwa juu?
Nyumba tulikuwa tunaziona kwa mbali, yani nyumba tunaziona kwa mbali.
Ina maana mmepanda juu sana.
E, tumepanda juu alafu tukaa tumeondoka, yani tumepanda juu kwa sababu yani sheria za pale, yani sheria ya ungo yani ilivyo, unapokuwa na ungo, kwa sababu kuna ile kinga ambazo ni zile kinga za nyumba, ambayo kinga ya nyumba nipo hivi, yani ukisema kwamba uikinge nyumba yako, unaweza ukaikinga nyumba yako mita 100 kupanda juu, inategemeana kwamba umechukua kinga aina gani, ama mita 50 ama 30 kupanda juu na upana, yani unatenga yani mita ambao uwanja wako kwa chini, yani natakiwa ukubwa wa uwanja wako, yani unaikinga yani wima wa uwanja wako ndio unaikinga nyumba yako, na kupanda juu unaweza ukapiga 100 ama 30 ama 50 ama 20, inategemeana. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakayekuja anayepita juu nao kwenye maungo, yani inatakiwa apite juu awe nje ya ile mita 30. Yani akipita yani ndani ya ile mita 30 hawezi akapita kwako. Yani hata kama alikuwa labda aje kukuangea wewe, labda kuna sehemu ambako alikuwa anaenda labda na safari zake za misele, yani ni lazima tu adondoke pale, labda naenda awe na nguvu ashindane na huo uchawi wako auzidi aondoke ukiwa na hiyo kinga. Kwa hiyo ndio maana wachawi wengi kwamba wanapokuwa wanatoka hapa kwenda sehemu fulani, wanakuwa wameshajua inabidi upite juu, yani juu kabisa, yani upite juu ambako unajua hapa hivi ni mita 100. Kwa hiyo hapa hamna kinga inayozidi hapa.
Unaenda mbali kuepusha na changamoto.
Yeah, unaenda mbali, ila ukipita yeah, kujiepusha na hizo changamoto. Ila ukipita sehemu za chini ukikuta mtu ambaye shakinga nyumba yake, yani ukifika wima wa ile anga ya nyumba yake, hata kama ulikuwa hauji kwa niaba ya kumroga yeye, kuna mambo yako ni lazima tu udondoke pale, na unaenda kudondokea juu ya bati, yani ile pale inakuvuta na unadondokea juu ya bati.
Hizi tunasikia kesi bwana, wachawi wameanguka
Yeah, wameanguka juu ya nyumba, na kuna wale wengine
kumbe sio wote wanaanguka pale kwamba wamekuja kuroga nyumba hii.
sio kila anayekuja kuroga tu kwamba nyumba hiyo ndio anayoanguka, hamna. Kwa sababu kuna zile kinga ambazo mtu unaweza ukawa umejiwekea katika nyumba yako, yani akija mtu yoyote mbaya, yani akija mtu yoyote mbaya, haijalishi kwamba amekuja kwa niaba ya kukuzuru ama kufanyaje, akija mtu yote mbaya ni lazima akumbane na kitu ambacho ni kizito.
Mbaya, haijalishi anataka kuzuru au
Yani umeshaweka yani kinga katika hiyo. Kuna mwingine anaweza kaweka, akija mtu mbaya kama amekuja kwa niaba ya kunizuru, kuna mwingine anaweza kuja ni mbaya ila hajaja kwa niaba ya kukuzuru, amekuja labda kutembea, kupiga tu story, ila ana vitu vyake vibaya, ila ana nia ya kuja kukuzuru, anaweza akafanya mambo yake akaondoka, ila akija kwa niaba ya kukuzuru ndio inakuwa kama vile. Kuna mwingine anaweka pale yoyote yule mbaya Akifika kwangu aje kwa niaba kunizuru, asipokuja kwa niaba kunizuru apate kitu, kimkute kitu fulani na kitu fulani. Kwa hiyo wengine wanakinga kama hizo, ila kuna wengine anakuambia akija kwa niaba yangu mimi katika nyumba yangu asitoke, na kuna mwingine yoyote atakayepita hapa mbaya yoyote yule, haijalishi anaenda wapi, anaenda Kongo sijui wapi, yakifika ngai hapa akichezea kabisa wima wa kingangu mimi, inabidi adondoke juu ya nyumba asitoke hadi asubuhi. Na wale pale mchawi akidondoka akiganda kwenye nyumba ya mtu, yani natakiwa yule mwenye nyumba aliyoweka ile dawa ndio ambaye anaweza akamtoa pale. Yani hamna hata mtu yote ambaye anaweza akamtoa unayemjua wewe. Inatakiwa yule ambaye aliyomgandisha pale ndio aende kumuongelesha. Akimuongelesha tu, bwana nyinyi mmefuata nini? Ama kwa nini upo hapo? Ndio anapata nguvu na anashuka kule alipo. Ila asipoongea yule, nyinyi mtakuwa tu mnaishia kuangalia na kuwasema, hawafanyi kitu chochote kile. Sasa baada hapo tulikuwa tumeenda tukawa tumefika hadi Katonga hapa. Tulipofika pale Katonga tukawa tumetua, mimi mwenyewe nikaangalia hapa kwani ni Katonga. Kwa sababu mazingira yote ya Katonga mimi sinaelewa. Uvuvi uvuvi huo mimi nimepitia sana mazingira hayo. Kwa hiyo nimeona hapa hivi ni Katonga. Sasa kwa hiyo hapa hivi mimi nafanyaje? Inabidi nifanye kitu kimoja, nitulie niangalie anachokifanya. Kachukua ile mishumaa ambayo niliyomletea pale, kaichoma choma pale, kanuia anavyojua yeye. Yaani kutokana na uwezo wake, yani kanuia, kaongea, kaongea, kaongea anavyojua yeye, kaongea nini na nini na nini. Mwisho wa siku nikaona katika kumaliza kama ametupa yai. Akaongea, akaongea tena kama ametupa yai huko. Kaongea, kaongea anavyojua tena kama ametupa yai. Kaongea, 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 kaongea akamemaliza. Baada ya hapo akameniambia inabidi sasa uvue ubaki kwenye boxer. Utakapobaki kwenye boxer kitu ambacho utakachokiona, yani hapo ni usiku. Tumeenda kipindi ambacho ni kiagiza somba la mwezi, yani usiku. Tupo mimi na yeye, yani Katonga, yani upande wa kwenye mawe huko. Tumetulia sehemu. Akameniambia kwamba utakachokiona hapa, kitu chochote utakachokiona kitakachofunguka hapo inabidi ukifate. Yani uende chochote ambacho utakachokumbana nacho tu hapa. Yani utakachokiona tu mbele yako kimejitokeza, wewe unatakiwa uelekee huko huko. Basi nikamwambia yani chochote ambacho nitakachokiona sasa.
Ukiwa na nini na nini hapo? Yaani ukiwa una nini na nini hapo uko navyo?
Yani mimi hapo hivyo aliniambia tu mimi nivue, nibaki tu kwenye boxer tu kwa niaba ya kwenda kule. Yeye mwenyewe akaseti mazingira yake na zile dawa ambazo zilizokuwa ananiambia kwamba nioge nitengeneze safi.
Na hayo mayai.
Baada ya hapo kweli ikawa imefunguka njia.
Kufunguka njia tu yenyewe au baada ya kufanya jambo?
Baada ya kufanya yale majambo, baada ya kutupa yale mayai yale.
Mayai ulitupa wewe ama alitupa
Mayai alitupa yeye. Yeye ndio ambaye aliyotupa yale mayai. Akamniambia mayai anatupa kwa manuizi, anatupa kwa manuizi, kwa niaba ya manuizi ndio akamniambia kwamba hapo hivyo inabidi utakachokiona hapa hivi inabidi uende huko. Nikamwambia ina shida. Baada ya kutupa pale nikaona kabisa ni pale ambako nilipokuwepo, yani imefunguka, yani mlango, yani kwamba yani utafikiria kwamba ni nyumba ndani ya maji, yani mlango umefunguka umejiachia hivi, alafu ndani kuna waka taa, yani mataa mengi sana, yani naona hadi kama watu wanapita, yani sehemu ambako yani ni burudani, yani safi tu, yani sehemu ambako ni pazuri zaidi ya maelezo. Ikawa imefunguka pale. Baada ya pale nikawa nimemuona yani mtu ambaye ni mzungu yupo maeneo ya mzungu yupo maeneo ya pale mlangoni. Baada hapo mzungu kabisa yupo maeneo pale mlangoni.
Mungu kabisa?
Baada hapo mimi nikaa nimeenda,
Binti akafanya maajabu, kukafunguka, yani maji yalifunguka vipi? Yani ilifunguka funguka vipi kwenye maji?
kwa sababu pale alivyofanya ile maajabu yake ambayo ni miujiza ambayo ni ya kichawi, kwa sababu sio miujiza ambayo ni ya kawaida. Sio tufikirie kwamba na wewe utoke hapo uchukue mayai matatu uende kutupa baharini alafu ukategemea kwamba bahari litajifungua. Hamna, yaani aliweza likajifungua kabla wewe haujawa mmojawapo na wale ambao walioko kule. Sasa baada ya kutupa vile mlango, yani ulijifungua, ni mlango tu wa kawaida, yani mlango ulivyojifungua mimi mwenyewe nikaa nimeenda tu natembea taratibu, naenda natembea hadi ndani. Kuna mzungu ambaye niliomkuta pale, mzungu ndo alionipokea, yaani mzungu ambaye ni halisi, ukimwona kabisa yani ni mzungu.
Yaani mzungu halisi kabisa. Ni wa kike wa kiume?
Na ule mzungu alikuwepo ni wa kiume, ndio ambaye yupo pale getini, ambaye ananipokea mimi, ndio anipeleke ya kuingia huko kuzimu, ili anipeleke makao makuu kabisa.
Ndio ambaye yuko malango ya kuingia huko kuzimu.
Kwa hiyo alivyonichukua akiwa mfanyaje, akawa amenipeleka. Alivyonipeleka kumbe kule ambako nilipokwenda mimi ni kuzimu, yani hiyo kuzimu ambao unaijua wewe. Tuache kwanza hiyo ambao unaizungumzia wewe Freemason sijui nini na nini na nini, kwa sababu hapa hivi ni njia nyingine. Yani kuzimu, nilipokwenda kule kuzimu kanipeleka.
Huko kuzimu ndiko sehemu gani? Yaani huko ndiko makao makuu kabisa ya wachawi.
Yani huko kuzimu yani ni makao makuu yani ya wachawi, kwa sababu kuna watu ambao wana njia nyingi ambazo za utafutaji wa riziki. Zipo njia nyingi ambazo unaweza ukatafuta ni kupitia njia labda ya kichawi, yani njia ni nyingi sana.
ambazo unaweza kuzitumia. Kuna mmoja anaweza kaenda huku na mwingine akaenda huku na mwingine anaweza kaenda huku. Sio kwamba kila ambaye ana pesa za kichawi ukajua labda kaenda kuzimu ama labda kaenda Freemason ama Illuminati nini.
Wengine wanaishia tu kwa waganga wa kawaida.
Na kuna wengine wanaishia tu kwa hao waganga wa kawaida.
Level ya kufika kuzimu ni level nyingine.
Yani hiyo level ya kufika kuzimu yani ni level nyingine ambayo yani ni level nyingine, huwezi ukatoka tu hapo moja kwa moja bana nipo nataka unipeleke kuzimu. Yani hapo ni level nyingine. Hata kama ukifika pale ukihitaji labda kwenda kuzimu, labda kuna vitu vingine kwanza ambavyo anatakiwa uvipitie hapa. Yani hapo hapo mganga mwenyewe anajua kwamba anafanyeje ili angalau akupitishe kupitia njia zake za kichawi, ajue kwamba huyu mtu huu kote ameshapitia ili akurushe upate hiyo level ya kwenda kuzimu. Ila kama ndo mara ya kwanza unatoka tu unaenda kwa mganga bani nataka naenda kuzimu, wewe anakuwepo kwanza ni vigumu, kwa sababu mganga yote ukienda pale, kama ni mganga ambaye ipo vizuri, kama ulishapitia ni harakati zile za utafutaji kupitia hizo njia, kwanza akikuona tu mwenyewe, akikupima katika vile vipimo vyake, anajua kabisa wewe kwamba upo vizuri na umeshapitia hizo harakati.
Kwa maana kuzimu haendi mtu
Kuzimu yani haendi tu mtu tu hivi kwamba unakurupuka bana, mimi nina njaa labda na milioni yangu mfukoni, acha tu niende kwa mganga nimwambie kwamba bana mimi nipo nataka niende kuzimu. Hamna, yani kuzimu yani kunaendana na unavyokuwa unaenda unapiga hatua kutokana na harakati zako, labda umpate huyo mganga umbani na umwambie nipo nataka niende kuzimu, na yeye sasa kutokana na utaalamu wake ambao anaotumia wa kiganga ajue kwamba anafanyaje katika mizimu yake, kwamba aiseti, yani ujulikane kwamba yani nafasi ya kwanza ushamaliza, ya pili, ya tatu, ya nne, upo hata nafasi ya tano, yani hapo ndio unaweza ukafika ukaingia kuzimu, yani kutokana nao kwa mganga. Na ili uende kuzimu vizuri, inatakiwa kwanza umzoee mganga ambaye ni mmoja. Yani wewe mganga unaenda unachukua hichi, anakupa dawa hii. Yaani unapokuwa unaenda ndio ile mizimu inaenda na kuzoea kwa yule mganga, na mwisho wa siku inapokuwa nakuzoea, hata kama ukihitaji kitu akiona hicho kipo juu sana, lazima kwanza atakuuliza unakiweza. Ukisema ndio, hamna, subiria nikutafutie kwanza hii ya kawaida. Hiyo hapo utaenda nayo, nikikuona hapo vizuri unachukua. Ndio maana waganga wengine wa kawaida unaweza ukaenda, bwana, mimi labda nahitaji njia ya pesa, njia fulani, sijui hapa na pale, ni lazima hiyo afanyeje, akupe. Akikupa, akiona kwanza hiyo njia ya pesa umeenda nao vizuri, labda anakupa ndani ya miezi 6, natakiwa tena uje. Ukija ndani ya miezi 6, yani anakupa namba ya juu zaidi ya ile pale, yani namba inapokuwa inaenda inaongezeka, hata kama ukiomba maombi, eba mimi nipo nataka tu niunganishe moja kwa moja na sehemu fulani, labda kuzimu, mimi niende ili napata zile hela za kishindo, niwe natia vurugu. Hiyo hapo inakuwepo ni vyepesi, kwa sababu umeshaanza chini, anakuona ndio umepanda juu. Sasa mimi ni mtu ambaye nimepitia sehemu nyingi sana, na nilipofika kwanza pale, yule mtoto mwenyewe alivyoniambia kwamba vitu fulani hivi naweza akaona kwamba mizigo ambayo niliokuwepo nao na mambo ambayo niliopitia ni mambo ambayo ni ya maajabu. Yaani vitu ambavyo nilivyopitia mimi ni vitu ambavyo vikubwa. Ndio maana siku zote mimi nasemaga katika maisha yangu, kuna mtu ambaye yupo kitengo cha serikali, yaani tangu alipoajiriwa hadi anastaafu na anapewa kiinua mgongo, hawezi akapitia kitu ambacho nilichokipitia mimi, na hawezi akafanya mambo ambayo niliyofanya mimi katika Tanzania hii hapa ama katika dunia hii hapa. Yaani mimi ni mtu ambaye nimefanya mambo mengi sana, tena mambo mazito, na tena mimi nimesaidia watu wengi sana, ila ndio hivyo tu, kwa sababu si sio wale watu wa mitandaoni wa kujionyesha. Mtu ukinunua hata ukimnunulia mtu simenti unajitangaza, inakuwa kila mtu amemnunulia, yaani inakuwa kama vurugu hadi serikali inakufahamu kwamba fulani amemnunulia mtu fulani, ila mimi ni mtu ambaye nimesaidia sana tena
au utajiri wako ulikuwa uko mkoani ulikuwa Dar.
kwa sababu ndio hivyo kipindi huko utajiri wangu yani nilikuwa sivyo da, kwa sababu hapa vida ukisema kwamba watolewe walipia tu watu sita kodi, vyombo vyote vya habari vinakutangaza na vinakujua kwamba ni nani. Ila kwa sababu kule nilikuwepo mkoani afu nipo mbali, ila mambo ambayo niliyofanya na matajiri ambao wapo hivi sasa dawa wanavyowasaidia watu kuwalipia kodi, mara sijui kuwapa bajaji, yani bado mimi naona ni kipindi ambacho ni cha utawala wangu, yani mimi naona kama hao wanaigiza tu, yani wana acting kwa kwamba ndio utawala wangu na mimi nipo hapa ndio nafanya vitu kama vile. Yani sasa hata kama niko kufanya, kila inapopita King Bad yule pale, kila inapopita inakuwa kama vurugu fulani.
Sawa, unaingia unakaribishwa na mzungu. Kwa mara ya kwanza unaingia kuzimu.
Kwa mara kwanza naingia kuzimu.
Nakutamani kupafahamu pakoje, yani kuna nini kwa.
Yaani kwanza kuna kitu ambacho naweza nikasema kwamba kule kuzimu, yani kuzimu yani ni sehemu ambako kuna yani kwanza kuna vitu vingi sana, na ukitaka mtu labda upitie njia ya kwenda kuzimu, yani ukitaka kwamba bana mimi niende kuzimu, yani unatakiwa uitafute ziwa lipo wapi, maji chumvi, maji baridi, sio maji chumvi, maji baridi, unaitafuta ziwa Tanganyika, na ndio njia nzuri ya kwenda kuzimu. Hauwezi ukataka kwenda kuzimu ukapitia njia ya bahari. Hamna hiyo ya bahari, yani hamna kitu kama hiko. Eti kwamba mimi nataka kwenda kuzimu nichukue mayai nikatupe baharini njia ifunguke, hamna. Yani hamna njia kama hiyo ya kupitia baharini. Yani hapo unapitia katika ziwa Tanganyika. Yoyote ambaye atakayehitaji, hata kama ukiwa sehemu gani, ni lazima utatafuta sehemu ambako kuna maji baridi.
Iwe kisiwa, iwe nini, iwe nini, ili mradi tu iwe maji baridi, isiwe maji chumvi. Sasa baada hapo nilivyoingia mle ndani, kwa kwanza mle ndani kulikuwa pale kuna vitu ambavyo ni za maajabu. Kwanza pale niliona vitu vingi sana. Yaani kuna vitu vingi sana na nimeonana ni na watu wengi. Unajua watu wengi? Yaani nimeonana na watu wengi sana. Ndio maana katika hii dunia kuna mtu labda anaweza akatrendi katika jambo, labda katika uchezaji wa mpira ama katika mziki ama katika usanii wa kudansa, wa kufanyaje, wa kuigiza, katika ile kutrendi kwake, ama labda akawa na maisha mazuri kidogo, akaja akanunua nyumba, gari, nini, akawa na maduka, tukaona vile tukajua fulani ni Freemason. Freemason sio kila anaye trend katika game ya muziki ama sio kila ambaye ana maisha mazuri wewe ukajua kwamba ni Freemason. Sio Freemason, yani njia ni nyingi sana. Mimi baada ya kwenda kule ndo sehemu ambako nilipokwenda, yani nikaenda kujionea ni vitu vingi sana. Yaani kule mimi nimejionea vitu vingi sana na nimeonana na watu wengi sana ambao hata kama nikikwambia bana kule kuzima bana ni hivi ni hivi, nimeonana na huyu na huyu na huyu, kwa sababu kuna watu ambao unaokuta huku duniani wanakufa, yani wakifa sio kwamba wanakufa kwa wale ambao wanaoshindwa masharti kama wale, kwa sababu kule kuzimu, yani kwanza kulivyo, unapokuwa najiunga kama hivyo, kuna masharti ambayo utakayopewa. Hiyo masharti ambayo utakayopewa wewe ukifeli, ni lazima wenyewe wakuombe kitu chao ambacho wanachokitaka wenyewe. Kwa hiyo wewe hicho kitu ukishafeli, inabidi kwamba unauliza kwamba kati ya vitu ama wewe. Yaani ukishafeli kama hiko, wakikuchukua wenyewe kama wenyewe wakikuua kutokana na walivyofeli vitu vyao, wakikuua, yaani wewe unaenda moja kwa moja hadi kule Freemason, na ukienda kule unaenda kuwatumikia wenyewe. Yaani huko huko kuzimu. Yaani huko kuzimu unaenda kuwatumikia wenyewe hadi siku ambao muda wako ule wa kufa sasa rasmi ambao Mungu amekupangia bwana, wewe utakufa ukiwa na miaka 50, 70, miaka 3, 400 hadi utakapofika. Na ukifika umri kama huo ambao utakapokufa kama hivyo, ndio Mungu amekuchukua umekufa. Yaani waga wanafanyaga kitu hichi, waga wanafanyaga kitu kimoja, yaani ukifa mwenyewe wanatengeneza dawa alafu unafanyaje, unapotea. Wewe si ulizikwa na kile ambacho kilichozikwa sio wewe, umezika kitu kingine. Wenyewe sasa wamekuja kuchukua kwa niaba ya kwenda kuwatumikia hii miaka yote. Kwa hiyo utakapokufa kuna dawa ambayo wanatengeneza, wakisha kutengeneza wewe unarudi ulipotoka. Yaani ni lazima urudi kule unapotoka. Ndio maana unaweza ukakuta bana, huyu mtu mbona kama tunamfahamu ashinga kufa ndani ya miaka kadhaa iliyopita, mwingine tumeenda fulani, mbona tunamuona mara sijui nini, yani inakuwa hapo ndo kama vitu kama vile. Kwa hiyo inabidi utarudi tena kule kule ambako ulipotoka, ila sio kuishi na binadamu kule kule kaburini. Unaweza ukarudisha labda kule kaburini, ama wewe ukatupwa ukatelekezwa, unakuwa kama mtu ambaye yani upo tu, yaani wanakutupa tu sehemu yote, kwa sababu kule haupo tena, inabidi urudi kule ulipotoka. Na baada hapo nilipofika pale, kwanza nilikumbana na watu wengi sana ambao mimi sikutegemea katika maisha yangu kama naweza nikakumbana nao. Ila mimi nilipokuwepo kule, maana kuna vitu fulani ambavyo mimi nilivyoapishwa na kuna maneno mengine ambayo nilioambiwa, ambao maneno mengine siwezi nikaongea nikiwa kwenye kamera, labda niongee nikiwa nje ya kamera, kwa sababu hapo nikiongea kwa ndani ya kamera wanaona watu wengi, watu tofauti tofauti, na kuna vitu vingi ambavyo nilivyoviona na nimeonana na watu wengi sana ambao hata kama nikikwambia bana, mimi nimeonana na fulani na fulani yupo kule anafanya kazi, wewe ni mtu ambaye kwanza inakuwa ni vigumu, huyu fulani ambaye nayemjua mimi, yaani maana kule nimeonana na watu wengi ambao tunajua kwamba amekufa, kumbe kule bado wanaishi na wanafanya shughuli na wanabeba mizigo. Kwanza nilivyofika kwanza pale, kwanza kabla yote, kuna mzungu alionitoa pale akanipeleka kwanza kwa yule ambaye ni kiongozi.
Na yule mzungu anaongea Kiswahili.
Ule mzungu yani anaongea lugha yoyote, yani mtu yoyote ambaye utakayekuja kule, yani ukiwa Mnigeria, ukiwa sijui ni Mpakistani, sijui ukiwa ni Mwarabu, ukiwa ni mtu aina gani, kwa hiyo ukiwa ni Mburundi wapi, yani anaongea lugha ambayo unayoiongea wewe ndio lugha ambayo anayoongea yeye, na mnaongea vizuri na mnaelewana, yani lugha yote ambayo utakaojisikia wewe kwamba mimi nahitaji ni mimi niongee lugha fulani, yani lugha yote, yani ni lazima ule pale, hata kama ukijifanya kwamba mimi ndio naongea lugha ile ya kimtani ya kiuni kiuni, kuchanganya changanya maneno, yani ni kama tu unajisumbua kwa yule pale.
Ikiwa ni Nigeria.
Alivyonichukua kwanza kama nipeleka pale ambako makao makuu ndio nikaa nimeenda kuonana na yule ambao ni kiongozi wao. Yaani huyo kiongozi wao kabisa unayemjua kabisa wewe shetani kabisa mwenyewe. Mimi ni mtu ambaye nilionana naye tena live, na hiyo masuala ya kusema tu kwamba oh, shetani sehemu ambako alipo amefungwa minyororo, sijui atoki, sijui nini na nini, hivyo ni vitu ambavyo ni vya uongo. Yaani vitu ambavyo wewe usije ukaja ukaamini katika maisha yako kwamba hadi leo hii shetani kafungwa minyororo katupwa katikati ya bahari. Hamna sehemu ambako shetani alipofungwa minyororo katupwa katikati ya bahari. Hapo ni maneno tu.
ambao tu wanamuziki wanaimba ama waimbaji tu wa dini wanaimba, ila shetani ni mtu ambaye yupo na anafanya shughuli zake.
Wewe ukakutana na shetani live.
Yani mimi ni mtu ambaye niliomuona shetani live.
Yukoje?
Yani shetani kwa sababu umeniuliza kwanza yupoje, nilikuwa hapo nataka kwanza nikuhadisie kwamba huyo shetani ni mtu aina gani, ama shetani kwamba ni jinsia gani. Maana kwa wengi ni watu ambao hawajui kwamba shetani ni jinsia gani ama shetani ni mtu aina gani. Ila kwa sababu huko kwanza hicho kwanza naweka kwanza kiporo kwanza hicho hapo kitakaa.
Hebu muelezee wewe shetani.
Yani shetani, yani jinsi alivyo, yani ni shetani, yani ni mtu ambaye tuseme ya kwamba naweza nikazungumza kwamba ni mtu ambaye yani yupo tofauti na ni mtu ambaye anaweza akajibadili kutokana na mazingira yoyote yale ambao utakayokuja nayo wewe. Na ni shetani ni mtu ambaye kwanza ukimuona, yani ni shetani kwanza ni mtu ambaye anatisha kutokana na anavyojibadili. Anaweza akajibadili vyovyote vile ambavyo anavyotaka yeye na anavyojisikia yeye. Kwa sababu kwanza mimi nilivyokwenda pale nilivyomkuta shetani, nimemkuta kabisa ni shetani kakaa. Yani shetani kakaa kwenye kiti na mimi na shetani tumezungumza naye kipindi ambako nimeenda kuzimu. Na uwezo ukaenda kuzimu ukafanya kila kitu bila kuonana na shetani na uwezo ukafanikiwa. Kwanza shetani yani ni mtu ambaye cha kwanza anatisha. Kinakutisha kwake sio kutisha huko ambako unapokujua wewe kwamba kwa ukimbia, labda kwamba wewe sio mwana memba, ukikutana naye ni lazima utakimbia. Na shetani anatisha pale anapokuwa anakuja katika mazingira kusema kwamba bwana mimi nipo nataka nimtishe mtu, ndio anakuja katika mazingira yale ambayo anakutisha. Yale shetani ni mtu ambaye yani yupo tofauti. Ya maneno ambayo mnaosikiaga kwamba shetani kuhusu masuala ya mapembe, hivyo ni vitu vya kawaida kweli. Shetani ni mtu ambaye ana mapembe na shetani ni mtu ambaye ukimcheki yani kwamba maeneo ya mdomo yani alivyo, naweza nikafananisha yani sijui kama mfano kama alivyokaa sijui mbwa, yani sijui kama nitafananisha sijui kama alivyokaa nguruwe vile. Na shetani ni mtu ambaye ana yani tuseme ana manini, yani tuseme kwamba yani ana meno ambao ni meno ambao ni ya kutisha zaidi ya maelezo.
Yaani ana sura ya mbwa au ng'ombe.
Yani sura anaweza kawa nayo kama sura ya mbwa ama sura ya nguruwe, na mapembe anao, sio tu mapembe pale, hadi masikio ana masikio hadi makubwa.
Na ana mapembe.
Yani shetani ni mtu ambaye ana masikio hadi makubwa. Yani na ni mtu ambaye cha kwanza ni mrefu, na ni mtu ambaye mrefu mwembamba wa kawaida, alafu ni mtu ambaye yani ana mwili. Yani ukimuona kabisa yani ni mtu ambaye ana mwili, hata kama akisimama wewe mwenyewe unasema kabisa bana, hapa kweli mwanaume amesimama. Yani ni mtu ambaye ana mwili na ana misuli ambao yani sijui kwamba nitazungumza kitu gani. Yani mishipa yake inaweza nikasema hata kama wembamba hata huu hapa mkono wangu, yani ni mishipa kabisa, mishipa. Yani ukimuona kweli mtu anayesimama ni bonge la jitu, sio mnene, yani mtu ambaye kama ana mbavu kama ule mtu ambao tuseme anayenyanyua ya yani amevimba, yani kama mtu ambaye ana mbavu mbavu fulani vile, kama ule mtu ambaye aliyopiga gym. Kwa sababu mtu mnene na mtu aliyopiga gym ni vitu vile tofauti. Mnene ni ule ambao anakuwa tu na minyama minyama, anakuwa tu mnene yani kibonge bonge, na mtu ambaye aliyopiga mbavu anakuwa kama mbavu mbavu fulani, haya mwili mkubwa, ila mwili ambao umekaza. Yani mtu ambaye hata kama akisimama ukimwangalia hivi unasema kabisa huyu kweli anafaa kumiliki hata hii ardhi ikawa ni ya kwake. Yani ukimuona na sidhani kama anaweza kapata mpinzani. Yani ukimuona mwenyewe unasema kabisa bwana huyu mtu ni shetani. Na shetani na mapembe yake ni mawili na pia na masikio na uso wake yani ulivyokaa nini tofauti, na anavyoongea sauti yake inavyotoka nini sauti ambayo inayojirudia kwamba yani akikuita labda King Bad, yani inakuja kama ile King Bad, King Bad, yani sauti yani ni kama inajirudia, utafikiria kama sauti ambayo imeeditiwa.
Na mapembe yake ni mawili kama
Na shetani ni mtu ambaye akikasirika, yani akiongea ambao kwa ukasirika, yani unaumia, yani unaweza ukaumia hata masikio. Yani ile kuongea kwake akikasirika, akiwa anafoka, yani akishafoka, yani ni mtu ambaye anabadilika hadi macho anakuwa ni mekundu.
huyo shetani ambaye yuko chini.
Huyo shetani yani huyo shetani ambaye yupo chini. Na huyo shetani ni mtu ambaye anaonekana, yani kila ambaye mwanachama wote ambaye atakayekwenda kuzimu, yani hauwezi ukaenda kuzimu kabla hujaonana na shetani, na huwezi ukatoka bila kuonana na shetani.
Ulimkuta ulimkuta katika mazingira gani, labda chumbani, kitini, amekaa wapi?
Kwa sababu mazingira ambayo niliyomkuta ni mazingira ambayo ni chumba cha kwake special ambacho nimemkuta yeye amekaa, na hajakaa kama watu wanavyosemaga kwamba kafungwa minyororo ama nini, amna, yani kakaa tu kama kawaida, kama mfalme fulani, yani kakaa tu, yani kifalme, kakaa tu kwenye kiti safi. Na mle ndani, alivyoingia mle ndani kwa pembeni kulikuwa hadi kuna wanawake walikuwepo kama wanawake sita, huku watatu huku watatu, na wanawake wote ambao walikuwepo pale, huku watatu huku watatu, na wanawake ambao walikuwepo uchi, yani kama walivyozaliwa kutoka katika tumbo la mama zao.